Leo tutakwenda kujifunza kwa habari ya Daudi na Abigaili. Hili ni juma, ni somo la 30 Julai 27. Kweli ya Biblia inasema wengine wanapotupa ushauri, basi hatuna budi kuitathmini mipango yetu kwa kutumia neno la Mungu na kutambua jinsi Roho anavyotuongoza. Kweli ya Biblia inasema wengine wanapotupa ushauri, basi hatuna budi kuitathmini mipango yetu kwa kutumia neno la Mungu na kutambua jinsi Roho anavyotuongoza. Mstari wa kukumbuka unatoka katika kitabu cha Mathayo sura ya 5 mstari wa 9. Mathayo sura ya 5 mstari wa 9 unasema, heri wapatanishi, kwa maana hao wataitwa wana wa Mungu. Maandiko ya somo yanatoka katika kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 25 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 44. Samueli sura ya 25. Leo nitajichagulia watu wa kunisomea. Alafu kama huna Biblia ndio itajulikana leo kwamba huna Biblia. Nitajichagulia watu wa kwenda kunisomea. Najichagulia mwenyewe. Naomba mic tu ikae sawa sawa, ili ni darasa. Kwa hiyo mwalimu anajichagulia leo watu wa kumsomea. Aha. Hili ni darasa. Samueli tuna mistari kama 45. 45 gawanya kwa 3 ni ngapi? Ngapi? 15. Kwa hiyo nitapata watu watatu wa kunisomea mistari 15 15. Wakinisomea kwa kituo, kwa sauti, kwa rafudhi inayosikika. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutasoma hiyo mistari yote, alafu kisha tutakwenda kuanza kuliangalia hilo andiko, hayo maandiko kwa kina. Nitakuwa na msomaji upande wangu wa kulia, nitakuwa na msomaji upande wangu wa katikati, nitakuwa na msomaji upande wangu wa kushoto. Bwana Yesu asifiwe. Upande wangu wa kulia Neema Sela utakwenda kusoma, utaenda kuanza. Upande wangu wa katikati atakwenda kusoma Mama Ilunde, alafu upande wangu wa huku mwisho atakwenda kusoma Wema. Haleluya. Amen. Mstari wa kwanza mpaka 15. Tunaanza na Neema Sela, karibu.
Nitasoma kama ilivyoandikwa. Samueli wa kwanza sura 25 mstari wa kwanza mpaka wa 15. Akafa Samueli, nao Israeli wote wakakusanyika, wakamwombolezea, wakamzika nyumbani mwake huko Rama. Kisha Daudi akaondoka akashuka mpaka nyikani mwa Maoni. Na huko Maoni kulikuwa na mtu mmoja ambaye alikuwa na mali yake katika Karmeli. Naye yule mtu alikuwa mkuu sana, mwenye kondoo 3,000 na mbuzi 1,000. Naye alikuwa akiwakata manyoya kondoo zake huko Karmeli. Na jina la mtu huyu aliitwa Nabali, na jina la mkewe aliitwa Abigaili. Na huyo mwanamke alikuwa mwenye akili njema, mzuri wa uso, bali yule mwanaume alikuwa hana adabu, tena mwovu katika matendo yake. Naye alikuwa wa mbari ya Kalebu. Basi Daudi akasikia huko nyikani ya kuwa Nabali alikuwa katika kuwakata manyoya kondoo zake. Daudi akatuma vijana 10. Daudi naye akawaambia hao vijana, kweeni mwende Karmeli na kumwendea huyo Nabali ili mnisalimie. Na hivi ndivyo mtakavyomwambia huyu aishie. Na hivi ndivyo mtakavyomwambia huyu aishie salama. Amani na iwe kwako, na amani nyumbani mwako, na amani kwa wote ulio nao. Nami sasa nimesikia ya kuwa una watu wanaokata manyoya ya kondoo zako. Haya, wachungaji wako wamekuwa pamoja nasi, wala hatukuwadhuru, wala hawakukosa kitu wakati wote walipokuwa huko Karmeli. Waulize vijana wako, nao watakuambia. Basi na wakubaliwe Basi na wakubaliwe vijana hawa machoni pako, maana tumekujia katika siku ya heri. Uwape na kusii chochote kitakachokujia mkononi, uwape watumwa wako na mwanao Daudi. Basi walipofika vijana wake Daudi, wakamwambia Nabali sawasawa na maneno hayo yote kwa jina la Daudi. Kisha wakanyamaza. Naye Nabali akawajibu wale watumishi wa Daudi akasema, huyu Daudi ni nani? Na mwana wa Yese ni nani? Siku hizi kuna watumwa wengi wanaowatoroka kila mtu bwana wake. Basi mimi je, nitwae mkate wangu na maji yangu na machinjo yangu niliyowachinjia hao watu wangu wakatao manyoya ya kondoo zangu na kuwapa watu ambao siwajui wametoka wapi? Basi vijana wake Daudi wakageuka wakaenda zao, wakarudi nao wakaja wakamwambia sawasawa na maneno hayo yote. Kisha Daudi akawaambia watu wake, haya, jifungeni kila mtu upanga wake. Nao wakajifunga kila mtu upanga wake. Daudi naye akajifunga upanga wake. Nao wakapanda nyuma yake Daudi. Wakapata kama watu 400 na watu 200 na watu 200 wakakaa na vyombo vyao. Lakini kijana mmojawapo alimpasha habari ya Abigaili mkewe Nabali, akasema, tazama, Daudi alituma wajumbe kutoka nyikani waje ili kumsalimu bwana wetu, naye akawatukana. Walakini watu hawa walitutenda mema sana, wala hatukupata dhara, wala sisi hatukupotewa na kitu chochote wakati wote tulipofuatana nao tulipokuwa mavueni. Amen.
Mama Ilunde mstari wa 16 mpaka wa 30.
Amen. Nitasoma. Basi sasa ujue na kufikiri utakayotenda, kwa sababu yamekusudiwa mabaya juu ya bwana wetu na juu ya nyumba yake yote, kwa kuwa yeye ni mtu asiyefaa kabisa, hata mtu hawezi kusema naye. Mstari wa 17. Basi mstari wa 18. Ndipo Abigaili akafanya haraka akatwaa mikate 200 na viriba viwili vya divai na kondoo watano waliofanyizwa tayari na vipimo 5 vya bisi na vishada 100 vya zabibu na mikate ya tini 200, akavipakia vitu hivi juu ya punda. Akawaambia vijana wake, haya, tangulieni mbele yangu, angalieni mimi nawafuata. Ila hakumwambia mumewe Nabali. Ikawa alipokuwa amepanda punda wake na kuteremka penye sitara ya mlima, tazama, Daudi na watu wake walikuwa wakishuka kumkabili, naye akawakuta. Basi Daudi alikuwa amesema, hakika ni bure nilivyokuwa nikilinda nyikani, yote alionayo mtu huyu asipotewe na kitu chochote cha mali yake yote, naye amenilipa mabaya badala ya mema. Mungu naye awafanyie hivyo adui za Daudi na kuzidi, nikimwachia katika watu walio wake hata mtoto mume mmoja kutakapopambazuka asubuhi. Ndipo hapo Abigaili alipomwona Daudi alifanya haraka kushuka juu ya punda wake, akamwangukia Daudi kifudifudi, akainama mpaka chini. Akamwangukia miguuni pake, akasema, juu yangu bwana wangu, juu yangu mimi na uwe uovu. Tafadhali mjakazi wako na anene masikioni mwako, nawe uyasikilize maneno ya mjakazi wako. Nakusihi bwana wangu, wewe usimwangalie huyu mtu asiyefaa, yaani Nabali, kwa maana kama Ilivyo jina lake ndivyo alivyo yeye. Jina lake ndilo Nabali, na upumbavu anao. Lakini mimi mjakazi wako sikuwaona hao vijana wa bwana wangu aliowatuma. Basi sasa bwana wangu aishivyo Bwana na iishivyo nafsi yako, kwa kuwa Bwana amekuzuia usimwage damu, tena usijilipize kisasi mkono wako mwenyewe. Basi sasa adui zako na hao wamtakiao mabaya wangu bwana wangu mabaya wawe kama Nabali. Na sasa zawadi hii mjakazi wako aliyomtolea bwana wangu na wapewe vijana wamfuatao bwana wangu. Na kuomba ulisamehe kosa lake mjakazi wako, kwa kuwa hakika Bwana atamfanyia bwana wangu nyumba iliyo imara, kwa sababu bwana wangu amevipiga vita vya Bwana. Tena uovu hautaonekana ndani yake siku zako zote. Na hata ijapokuwa binadamu angeinuka ukawinde na kutafuta nafsi yako, hiyo nafsi ya bwana wangu itafungwa katika furushi ya uhai pamoja na Bwana Mungu wako, na nafsi ya adui zako ndizo atakazozitupa nje kama kutoka kati ya teo. Tena itakuwa hapo Bwana atakapokuwa amemtendea bwana wangu sawasawa na mema yote aliyoyanena juu yako na kukutawaza juu ya Israeli.
Asante sana Mama Ilunde. Wema 31 mpaka.
Nitasoma kama ilivyohifadhiwa mstari wa 31 mpaka 44. Neno la Mungu linasema hivi: Hili halitakuwa kwazo wala chukizo la moyoni kwa bwana wangu, ama ya kuwa amemwaga damu bure, ama ya kuwa bwana wangu amejilipiza, ama ya kuwa bwana wangu amejilipiza kisasi mwenyewe. Tena hapo Bwana atakapokuwa amemtendea bwana wangu mema, ndipo umkumbuke mjakazi wako. Mstari wa 32. Naye Daudi akamwambia Abigaili, na ahimidiwe Bwana Mungu wa Israeli ambaye amekuleta hivi leo kunilaki. Mstari wa 33. Na ibarikiwe busara yako, na ubarikiwe wewe uliyenizuia hivi leo nisimwage damu, wala kujilipiza kisasi kwa mkono, wala kujilipiza kisasi kwa mkono wangu mwenyewe. Mstari wa 34. Kwa kuwa ni kweli asivyo Bwana Mungu wa Israeli aliyezuia nisikudhuru, kwamba hungefanya haraka kuja kunilaki. Hakika huyu Nabali asingeliachiwa hata mtoto mume mmoja kutakapopambazuka asubuhi. Mstari wa 35. Basi Daudi akapokea mkononi mwake vitu vile alivyomletea, akamwambia, haya kwea kwa amani kwenda nyumbani kwako. Tazama, nimesikiliza sauti yako, nami nimekubali uso wako. Mstari wa 36. Kisha Abigaili alimjia Nabali, na tazama, alikuwa amefanya karamu nyumbani kwake, kama karamu ya kifalme, na moyo wake huyo Nabali ukafurahiwa ndani yake, kwa maana amelewa kabisa. Kwa sababu hiyo hakumwambia neno dogo wala kubwa, hata kulipopambazuka. Mstari wa 37. Ikawa asubuhi, divai ilipokuwa imemtoka Nabali mkewe alimwambia mambo hayo, na moyo wake ukawa ndani yake, akawa kama jiwe. Mstari wa 38.
Tena ikawa yapata siku 10 baadaye, Bwana alimpiga huyo Nabali hata akafa. Mstari wa 39. Aliposikia kwamba Nabali amekufa, Daudi alisema, ahimidiwe Bwana ambaye amenitetea teto la shutumu langu mkononi mwa nabii na kumzuia mtumwa wake asitende maovu. Tena uovu wake Nabali Bwana amemrudishia juu ya kichwa chake mwenyewe. Kisha Daudi akatuma watu akamposa Abigaili ili amwoe. Mstari wa 40. Na hao watumishi wa Daudi walipomjia huyo Abigaili huko Karmeli, walimwambia wakasema, Daudi ametutuma kwako ili tukutwae uwe mkewe. Mstari wa 41. Naye akainuka na kujiinamisha kifulifuli mpaka chini, akasema, tazama, mjakazi wako ni mtumwa wa kuwaosha miguu watumishi wa Bwana Mungu. Mstari wa 42. Abigaili akafanya haraka, akainuka, akapanda punda pamoja na vijakazi watano wake waliofuatana naye, akawafuata hao wajumbe wa Daudi, akawa mkewe. Mstari wa 43. Tena Daudi akamwoa Ahinoam wa Yezreeli, wakawa wote wawili wakeze. Mstari wa 44. Walakini Sauli alikuwa amempa Palti mwana wa Laishi, aliyekuwa mtu wa Galimu, Mikali binti yake aliyekuwa mkewe wa Daudi.
Amen. Basi tuwapigie makofi wasomaji wetu wote. Amen. Tumesoma Biblia wote kwa pamoja. Kwa hiyo hii sura tumelazimika wote kusoma kwa pamoja. Bwana Yesu asifiwe sana, ambacho ni kitu kizuri. Wiki lijalo wajiandae na wengine nao watasoma, lakini siwataji, ila wajiandae na wenyewe watasoma. Sasa tumesoma habari hii ndefu mistari 40 kama 4 hivi 5, kwa makusudi kwamba tujifunze ambacho kile kimetokea hapa. Somo letu linasema Daudi na Abigaili. Lakini Daudi na Abigaili kuna mambo mengi ya kujifunza, lakini leo mkazo utakuwa ni jambo moja. Yako mambo mengi ya kujifunza hapo ndani, lakini jambo litakuwa ni moja. Na wakati tunaendelea kuingia kwenye somo lenyewe kwa kina, mwishoni nitaacha muda kwa ajili ya maswali na majibu. Mtakuwa na nafasi ya kuuliza maswali, lakini pia nitakuwa na nafasi ya kuuliza maswali. Kwa andaa swali lako tunapoendelea kujifunza hapa. Tunaona hapa Daudi alikuwa amekimbia yuko nyikani, na kwa sababu Sauli alikuwa akitafuta kumuua. Lakini alipokuwa kule nyikani, kwa taratibu za kule Mashariki ya Kati walikuwa wanaweka wanachunga kule nyikani, alafu wanaweka kambi huko huko, alafu wanakuwa wana ule msimu wa kuwanyoa manyoya wale wanyoa nywele wale kondoo na vinginevyo na wale wanyama wengine, hasa kondoo. Kwa hiyo wanakuwa wanawanyoa ile sufu, alafu sufu pia ni biashara, wanauza na kadhalika. Kwa hiyo ilikuwa ni msimu, mambo ya msimu. Hata huku kwetu pia kwa jamii zetu za wafugaji, hata kule kwetu ng'ombe huwa wanawekwa kwenye makambi, tunaita makambi. Unatembea kilomita kadhaa mpaka kufika kambini. Kwa wale wanaume wanakaa kule kambini, wale ng'ombe, watu wanaenda asubuhi, wanaenda kufuata maziwa, wanakuja kuleta kijijini, lakini wanakaa mbali. Kwa ng'ombe walikuwa hawakai, hatufugi ng'ombe kukaa na makazi, ng'ombe wanakaa kambini. Kwa hiyo kuna ng'ombe wengi na watu mbalimbali. Sasa kukaa kule kambini kuna hatari nyingi, kuna hatari za wanyama, kuna hatari pia za wezi wa ng'ombe. Kwa hiyo wanaume wanakuwa wamekaa tayari tayari kwa ajili ya kujilinda dhidi ya hizo hatari. Sasa kwenye muktadha huu pia hata kule Mashariki ya Kati, kumbe Daudi alipokuwa kule nyikani amejificha, kulikuwa kuna watu wanawalinda, kwa sababu yuko pale na vijana wake kama 400 na kadhalika, 600 kama hivi. Kwa hiyo akawa analinda wale watu waliokuwa kule nyikani.
Na unaona ule ushuhuda yule kijana wa Nabali anasema kwamba tulipokuwa pamoja nao kule mavueni, maana kule nyikani, hatukupatwa na lolote lililo baya. Kwa sababu gani? Walikuwa wanatulinda. Kwa hiyo ilikuwa ni sehemu pia ya Daudi kupata chochote kitu, yani kama kujikimu, kwa sababu ya ulinzi waliokuwa wakiutoa. Basi wale watu walikuwa wanafanyeje? Wanawapa chochote kitu, kwamba jamani, kama vile fadhila, kwamba mmetufanyia ulinzi, basi hebu mpate kitu fulani. Sasa ndio maana hapo unaona akasema hebu nendeni kwa yule jamaa pale, tumesikia yupo kwenye msimu wa kukata manyoya wale kondoo wake. Kwa ule msimu huwa unaendana na nini? Unaendana na chakula na sherehe. Yaani kuna vyakula vinapikwa, nyama za kutosha na kadhalika, na kuna watu wengi. Kwa hiyo inakuwa ni msimu kama mavuno fulani hivi. Ndio maana nikasema tamaduni zao kule hazitofautiani na hizi za kwetu, kwa sababu pia hata huku kwetu pia ukifika msimu wa mavuno mnakuwa wengi, misosi inapikwa, chakula na kadhalika, kwa sababu ni msimu wa mavuno. Kwa hiyo Daudi alitarajia kwa vyovyote vile lazima angepata chakula, kwamba angepata chakula kwa ajili ya watu wake 600. Lakini si hivyo tu peke yake, yeye alikuwa hana muda wa kukaa na kulima, kwa sababu ni mtu wa kukimbia kimbia, mtu wa msituni. Kwa hiyo hakuna muda wa kukaa na kulima. Kwa hiyo ilipaswa mtu fulani awe anamsupport au anamsponsor, anamfadhili. Ndio maana akasema hebu nendeni kwa yule ndugu, kwa sababu kwanza tumekuwa tukimlinda wakati akiwa nyikani, hakukutwa na dhara yoyote. Lakini pili, sio kwamba ni maskini, ana hela, ana rasilimali za kutosha. Kwa hiyo ana uwezo wa kutusaidia hata kidogo. Kwa hiyo nendeni. Akasema amani kwa iwe kwako na nyumba yako na familia yako, tunaomba hiki na hiki na hiki na hiki. Vijana wakafikisha ujumbe, wakasubiria jibu. Na jibu alilolipata ni jibu la kashfa, ambalo tafsiri ya yule kijana mwingine anasema ni yale matusi. Kwa hiyo akawajibu kashfa. Akawajibu kashfa kinyume na ule wema ambao walikuwa wametendewa mara ya kwanza. Daudi kama binadamu akaangalia kwamba sasa sisi tumetenda wema, tumekesha nyikani tukiwalinda. Na tujaribu kuingia kwenye viatu vya Daudi kwamba nyikani usiku huwa kuna baridi kali na kuna hatari hizo za wanyama na hatari zingine za wale mabandits, wezi wa mifugo. Kwa hiyo sisi tumemlinda, alafu kumbe kazi bure tu. Alafu tena maneno aliyoyatumia, kuna watumwa wengi siku hizi wanawatoroka bwana zao. Unaona? Kwa hiyo akamfanya Daudi aonekane kama ni mtumwa mmojawapo aliyemtoroka bwana wake. Angeweza tu kusema kwamba bwana, mimi kwa kweli naona chakula changu hakitoshi, kwa hiyo muombeni bwana wenu, kwa kweli samahani. Aliona haitoshi, akaongezea na kashfa juu kwamba kuna watu siku hizi wanakimbia kimbia bwana zao. Daudi ndo huyo, Daudi mwana wa Yese ndo nani? Kwa hiyo alimdharau, akamtweza, akamuona si kitu, akadharau na ile kazi waliofanya kule. Kwa hiyo akaona kwamba vijana wake walipoenda nyikani, wakakaa na wanyama nyikani, ilikuwa tu ni kama business as usual, ni kama kawaida tu, anaenda nyikani na kurudi, hakuna dhara yote nalopata. Kwa hiyo Daudi akapata hasira, akaona sasa ni wakati wa kwenda kulipiza kisasi. Kachukua kikosi cha watu 400. Kikosi cha watu 400 aenda akaue nyumba nzima. Sio nyumba nzima tu, watoto, yani kila kitu ambacho wangekuta pale. Kosa la mtu mmoja Nabali, kosa la mtu mmoja linataka kupelekea hadi watoto, hadi nyumba nzima, yani hadi mifugo yote ifanyeje? Iteketee. Lakini Waswahili walikuwa sahihi waliposema mchuma janga hula na kwao, kwamba Nabali tayari alikuwa ashachuma janga, ulikuwa ni wakati wa kulitafuna na ndugu zake bila wao kujua. Kwa maneno mengine pia hapa tunajifunza kwamba kuna mlango ambao kama kichwa cha familia, wale ambao tumeoa na wengine ambao mnakaribia kuoa na watu wametangaza uchumba, kwamba yuko mwanaume ambaye ndiye alikuwa kichwa cha familia. Kumbe kupitia yeye kuna baraka zilikuwa zinaingia, lakini kupitia yeye tunaona kuna laana inataka kuingia. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la kujifunza hapa, kuna laana inataka kuingia kupitia huyu mtu mmoja ambaye ni kichwa cha familia. Lakini sasa kwa wanawake pia sasa Tunaona kwamba Nabali, Abigaili, ukiangalia mazungumzo yake, kwanza tukiangalia jambo la kwanza, alipewa taarifa kwamba mume wako amejibu hivi na hivi, mume wako ni mtu asiyekuwa na adabu, amemjibu hivi na hivi watumishi wa Daudi, wakati watu hawa walikuwa wema kwetu, walitutendea wema tulipokuwa nyikani. Kwa hiyo sasa kuna madhara yatakuja, kuna madhara yatakuja. Kwa angalia sasa ya kupasayo kufanya, kwa sababu madhara yaja. Wakaishia hapo. Manake ni nini? Manake kichwa cha familia mwanaume anakwenda kusababisha maangamizi ndani ya familia. Lakini neno la hekima, hili ni neno la hekima, lakini neno la hekima likamjia mwanamke kwamba wewe angalia sasa madhara yanakuja, jua cha kufanya sasa. Ndio maana nikasema, nikawataja waliooa na walioolewa. Nikasema mwanamke mwitikio wake ulikuwaje? Mwitikio wa mwanamke ulikuwa ni kwamba ameshajua kwamba tayari kuna madhara yanakuja. Ameshajua pia weakness ya mume wake ama madhaifu ya mume wake. Hakuondoka kwenda kumtafuta Nabali na kuanza kumpa vidonge vyake kwamba wewe bwana mume mwenyewe huna akili, haufai kitu, unajibuje hivyo hivi na hivi. Huo hakuwa muda wa yeye kwenda kumpa mume wake vidonge, kwenda kumpa mume wake maneno. Akapata hekima kwamba huu ni wakati wa kwenda kutafuta suluhu, ni wakati wa kwenda kutafuta amani, ni wakati wa kuinusuru familia yake. Ndipo alipoondoka kwenda kukabiliana na Daudi ili kwamba alete amani nyumbani mwake. Narudia tena kwamba huyu mwanamke, na nazungumza na wanawake muda huu, aligundua kwamba mume wake ana shida hapa na hapa na hapa na hapa, lakini alikwenda kutafuta suluhu ambayo ingesababisha kwamba kusije kuwa na laana katika familia. Hakutoka kwenda kuanza kupoint out the facts kwamba these are the facts. Facts zilikuwepo kwamba Nabali ni mjinga, na Biblia imetuambia mjinga, hana adabu, amejibu vibaya. Hakwenda anza kusema kwamba wewe mjinga, huna adabu, umejibu vibaya. Sasa huyu tayari mume wake anafanyaje? Bwana Yesu asifiwe sana. Hapo ni kuna jambo la kujifunza hapo wanawake, si ndio? Kuna jambo la kujifunza hapo. Anafanyeje? Akaamua kufanyeje? Kufunika kwamba sawa, huyu mume wangu ndio yuko hivi na hivi, lakini sasa linalonipasa mimi kufanya hapa kwanza kuleta amani, kuondoa hii laana. Kwa hiyo lipo jukumu la kufanya kwa wanawake kwa habari ya familia zao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa habari ya familia zao. Ndio maana Biblia ikasema natafuta wanawake waombolezao. Maana yake ni nini? Waomboleze kwa ajili ya watoto wao, waomboleze kwa ajili ya waume zao, waomboleze kwa ajili ya taifa lao. Kwamba kumbe Mungu anatafuta watu ambao anataka kushusha adhabu katika familia. Anamkuta mwanamke akiomboleza kwa ajili ya familia yake. Anamkuta mwanamke akiomboleza kwa ajili ya mume wake. Mwisho wa siku yule mwanaume lazima atabadilika. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wanawake, message ya mwisho ni kwamba huwezi kumbadilisha mumeo kwa sababu tu ya wewe kuwa speaker kubwa ya kuongea, ya kupoint out the fingers, kupoint out the facts kwamba unakosa hili na hili na hili na hili na hili na hili. Unaona makosa yako haya? Yaani huwezi kumbadilisha hivyo. La, unachoweza kufanya kwa ajili ya kuleta amani kwenye familia yako ni magoti, kumpigia magoti Bwana na kumuomba kwa ajili yake. Kama alivyofanya Abigaili, akaenda akasujudu hata nchi kifulifuli, akajishusha ili anusuru familia yake isipotee. Haleluya. Tunaendelea mbele. Hicho ni kipande cha kwanza. Kipande cha pili sasa tunamwangalia Daudi ambaye sasa yeye Alikuwa amekasirika, na nimesema tukiingia kwenye viatu vyake tutaelewa kwamba Daudi kama muasi, nazungumza kama waasi wale wengine kule, amekaa mbali na serikali kwa sababu alikuwa kama ni muasi fulani. Yuko anatangatanga nyikani, hana chakula, lakini kuna watu anawasaidia, kuna watu anahatarisha maisha yake kwa ajili yao. Kwa hiyo tu kimsingi walipaswa walipe wema, walipize wema, lakini wameshindwa kulipiza wema. Sio tu kwamba wamekataa, lakini wanampa na kashfa, wanamtukana kwamba wewe nawe wewe ni mtumwa tu unayekimbia kimbia kutangatanga na kule umwacha bwana wako. Alikasirika kama mwanadamu, alikuwa yuko tayari kwa ajili ya kwenda kulipiza kisasi. Lakini sasa anakutana njiani na huyu mwanamke ambaye alifanya kunyenyekea. Tuangalie pia jambo lingine, unyenyekevu. Tunaona unyenyekevu wa Abigaili ulibadilisha ile hasira aliyokuwa nayo Daudi. Kwenye Mithali inasema jibu la upole inafanyaje? Hugeuza hasira. Yes. Jibu la upole hugeuza hasira. Jibu la upole hugeuza hasira. Mara nyingi hata kuna jamaa wangu mmoja aliwahi kuniambia akasema hata kama kuna mtu alikuwa amemkasirisha kiasi gani, yani kakasirika kweli kweli, alafu yule mtu akishasema tu naomba unisamehe, yani anayeyuka. Unajua kuyeyuka eh? Yani anayeyuka, yani ile hasira yote, yani sasa ni kama vile sasa anakuwa tena na nguvu. Hasira yote ilikuwa imejaa mpaka kule kwenye paa, yote nashuka chini kwa sababu ya lile neno moja tu, basi naomba unisamehe. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba huyu yeye alikuwa ametarajia kwamba kutakuwa kuna confrontation, kwamba amekasirishwa, alafu na yule mtu wa pili naye aonekane kupinga au anakataa, ili kwamba sasa ndo mapambano yaendelee. Alafu anakuta mtu wa pili anasema basi yaishe, naomba unisamehe. Yaani sasa anashindwa hata kusema kama ni ngumi, siwezi tena kumpiga kwa sababu kasema nimsamehe, kumsema tena zaidi nashindwa kwa sababu kasema nimsamehe. Yaani basi anaishia hapo hapo, yanaisha. Maana yake jibu la upole ufanyaje? Ugeuza hasira. Kwa ndivyo tunavyoona kwamba baada ya Abigaili kwenda na kuongea maneno mengi pale na kutoa ahadi nyingi za Bwana kuhusu Daudi na alitoa unabii mwingi pale, ukiangalia maneno aliyozungumza pale, kaongea maneno mengi mazuri. Kwa Daudi akawa amemsikiliza mpaka mwisho na akageuza ile hasira yake, akaamua kuacha yale mambo yaishie vile vile. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Mimi binafsi nimejifunza hapa, naangalia pamoja na mwandishi alivyoandika kwamba Daudi alitaka kujilipiza kisasi, lakini kisasi ni kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi kama Wakristo tunawatendea watu mema na tunaishi duniani, na uzuri kwamba Yesu alishasema kwamba duniani mnayo dhiki, lakini jipeni moyo kwa kuwa mimi nimeushinda ulimwengu na nyinyi pia mtaushinda. Lakini akasema kwamba ikiwa wameutendea mti mbichi namna hii, je, kwa mti mkavu itakuwaje? Kwa hiyo Yesu alikuwa anatuandaa kisaikolojia ili kwamba tusije tukaona kama kuna ni kitu kipya. Sasa mara nyingi tunatarajia kwamba watu watatuchukia ama watatutendea mabaya pale tu tunapokuwa tumewatendea mabaya ama tunapokuwa tumewakosea. Lakini matokeo yake ni kwamba tunakuwa tumetenda mazuri na bado wanatuchukia. Yaani tumetenda mazuri na bado wanatuchukia. Alafu pia sasa kwa sababu ya yale mazuri tuliyowatendea, unaweza ukadhani kwamba sasa ngoja nilipize kisasi. Yaani mimi atanifanyaje hivi? Yaani itakuwaje amenifanyia hivi? Kwa nini anifanyie hivi? Unashawishika kulipiza kisasi kwa sababu gani? Wewe ulimtendea mazuri, lakini yeye malipo yake ni mabaya. Lakini Mtume Petro ameandika kule, Petro wa kwanza akasema kwamba uvumilivu wa Mungu maana yake wokovu, kwamba Mungu anataka watu wote waokoke. Mungu anataka watu wote waokoke. Kipande cha kwanza ni kwamba kisasi ni kwa Bwana, Yeye atalipa. Lakini cha pili kwamba Mungu ni mvumilivu, anataka watu wote waokoke. Kwa hiyo ndio maana unaona wale waovu wanaendelea kuishi na kufanikiwa, wanafanya mambo ya hatari ya kuhatarisha maisha yao, lakini unaona bado wanaendelea kuishi. Ni kwa sababu Mungu anataka watu wote waokoke. Ni kwa sababu Mungu anataka ikifika siku ya mwisho kusiwepo na mtu wa kusema kwamba mimi Bwana mbona sikupewa nafasi? Wanapewa nafasi. Ndio maana utakuta watu wanafikia hatua wanasema hivi hivi maisha haya yote mimi nimeisha hivi. Huyu si Mungu kweli, huyu alikuwa ananilinda kweli. Huyu si Mungu kabisa. Huyu jambazi wote nimefanya wote tumekoswa koswa namna hii. Huyu si Mungu kweli. Ah, basi mimi naamua kuokoka. Hakuna aliyekuja kumshuhudia, ila tu akiangalia maisha yake anaona Mungu tu akimlinda. Yaani anaona kabisa huyu ni huyu Mungu, huyu Mungu, huyu Mungu Bwana, huyu Mungu. Ndio maana Mungu ananyesha mvua kwa wabaya na kwa wema. Mchawi analima, anavuna, na Mkristo naye analima na anavuna. Wote. Unasema Mungu sasa si amchome moto huyu mchawi? Anampa nafasi ili apate kutubu. Kwa hiyo katika hali kadhalika pia na sisi, kwa sababu ya kujua hilo, na mara nyingi ndio kiwe kigezo chetu cha kutumia kwamba kama Mungu kamwacha huyu mtu hai, mimi ni nani hata nitake kulipiza kisasi? Mimi ni nani hata nitake kuutoa uhai wake? Yaani Mungu akaamua kumwacha huyu mtu awe hai. Maana yake ni nini? Maana yake ni Mungu ameamua kumpa nafasi ya kutubu. Ameamua kumpa nafasi ya kutengeneza, kwa sababu anapenda nafsi yake isipotee. Kwa hiyo sisi tutabaki kwenye upande mzuri ule wa kusema kwamba Bwana, kisasi ni juu yako, utalipa. Ukiamua utajua mwenyewe jinsi ya kumlipa, ili sisi tuwe salama. Ndio maana Daudi na hasira yake yote, baada ya kusikia yale maneno ya toba kwa niaba ya familia, aliamua kuacha akarudi. Lakini Bwana alimtembelea Nabali. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku 10 mbele tu, hata haikuwa muda mrefu, alimtembelea Nabali. Sijui, labda kwa sababu sifa ya Nabali alikuwa ni mtu mjinga na mpumbavu, inawezekana zile siku 9 alikuwa amepewa kwa ajili ya kama vile tunaita grace period, kwamba ni kipindi cha neema, kwamba bwana hizi siku 9 basi hebu nenda akafanye amani. Jamaa hakwenda bwana. Unaona? Hakwenda. Mimi naamini zile siku 9 kabla ya kufa ilikuwa ni kama vile kwa sababu alipewa taarifa kesho yake asubuhi, bwana jamaa alikuwa amejiandaa kuja kutuua hivi na hivi na hivi na hivi. Mimi nilitarajia kwamba angetoka aende kwa Daudi ambebee